بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tunaendelea na darasa yetu ya hadithi kwenye kitabu cha Umdatul Ahkam للإمام الحافظ أبي محمد عبد الغني بن عبد الواحد رحمه الله تعالى، ambaye amezaliwa mwaka 541 na kufariki mwaka 600 Hijria. Ameandika kitabu adhima, kitabu muhimu sana ambacho kinafungamana na ahkam mbalimbali za Kiislamu, hasa kuhusiana na masala ya ibadat na masala ya muamalat. Na bado tupo katika mambo ya ibadat. Tulianza kusoma kitabu siyam na bado tunaendelea katika kitabu hicho hicho, na leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaanza kusoma hadithi ya 218, hadithi ya Abi Ubaida Maula ibn Azhara inayozungumzia hukmu sawm yawm al-Eid, hukmu ya kufunga katika siku mbili za Eid, Eid al-Adha wa Eid al-Fitr, صوم يوم الفطر na صوم يوم al-Adha. Kufunga siku ya Eid al-Fitr hukumu yake ni ipi, na kufunga siku ya Yawm al-Adha na ni ipi hukumu yake kwa mujibu wa sheria yetu ya Kiislamu. Hadithi kutoka kwa Abi Ubaida, ikiwa leo ni tarehe usiku wa tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, ni sawa inakwenda sambamba kabisa na mwezi wa Kiislamu, ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa Rajab mwaka 1446 Hijria. Anaeleza kutoka kwa an Abi Ubaid Maula ibn Azhara wasmuhu Sa'd bin Ubaid, kutoka kwa Abi Ubaid Maula ibn Azhar na jina lake Sa'd bin Ubaid. Qala, amesema, huwa Abu Ubaid Sa'd bin Ubaid al-Madani, Maula Abdurrahman ibn Azhar, wa yuqal Maula ibn Ammi Abdurrahman ibn Auf, ni tabi'un thiqa, ni tabi'iyun thiqatu, na yeye ni katika al-Qurra na vile vile ni katika fuqaha al-Madina na mufti wa Madina kadhalika. Rawa an Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa Uthman wa Ali, وروى عن سعيد بن خالد القارضي وهلم جرا na wengineo wa ghairuhum. Anasema shahidtu al-Eid ma Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Asema nilihudhuria, shahidtu maana yake nimehudhuria, al-Eid, salatu al-Eid, nimehudhuria al-Eid, salat al-Eid, imeondoshwa mudhaf ikabakishwa mudhafu ilayhi, kwa maana hadartu salat al-Eid, nihudhuria sala ya Eid ma Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, pamoja na Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Faqal, akasema, faqala, akasema, kwa maana amesema katika khutba yake baada sala, alisema min khutbatihi baada sala, faqala, akasema hadhani yawman, siku mbili hizi, hadhan yawman, siku mbili hizi, anakusudia yaum al-Eid al-Adha wal-Fitr, na ameleta ishara wa kusema hadhan. Hadha kwa wale watu wenye kujifundisha lugha ya Kiarabu ni ismu ishara ya kumwelekeza mtu ambaye yuko karibu, unamuona sema hadha, lakini akasema hadhan, yani anayekusudia ile idi ile aliyokuwepo, lakini ile ambali pia ameitumia ishara hiyo kwa sababu watu wa lugha wanasema litaghlib, kwa sababu ya taghlib. Taghlibi ni kitu kimoja unakitaja lakini kimezidiwa na mwenzake, kama kusema alqamaran ni mwezi na jua. Alqamaran ni mwezi na jua. Taib, tukiendelea anasema hadhani yauman, hizi siku mbili, naha Rasulullah, amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an siyamihima, kuzifunga, an siyamihima, kuzifunga hizo siku mbili. Kisha akasema yaumu fitrukum min siyamikum, yaumu fitrikum min siyami, siku ile ambayo ya kufungua kwenu kutokana na kufunga, min siyamikum, kutokana na kufunga yenu. Yaumu fitrikum ni siku ya kufungua kwenu, min siyamikum, kutokana na kufunga kwenu. Wa huwa awwalu yawmin min Shawwal, ni ile siku ya kwanza kabisa ya mwezi ya Shawwal. Yaumu fitrikum maana yake ahduhuma yaumu fitrikum, ya mmoja wao ni ile siku ya kufungua kwenu, min siyamikum, kutoka katika funga yenu. Wal yawmul akhar, na siku nyingine, taakuluna fihi, ni ile ambayo mnakula ndani yake, min nuskikum, kutokana na vichinjwa vyenu, min dhabihatikum, kutokana na vichinjwa vyenu ambavyo mnaabudu kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya al-udhiya, ni ile siku ya kuchinja udhiya ambayo tunaikusudia ni ile siku ya 10, ni ile siku Ya 10, al-ashir min Dhilhijja, ni ile siku ya 10 ya Dhilhijja. Taakuluna fi, ambayo mnakula ndani yake, min nusukikum, kutokana na vichinjwa vyenu ambavyo mnajikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumaliza ile hija yenu. Siku tukitoka Arafa ambayo ni siku ya 9, na siku ya 10 ni watu kuelekea katika viwanja vya Mina kwa ajili ya kutekeleza ibada ya kuchinja, kadhalika kunyoa na kufanya tawafu katika Baitillahi al-Haram, ambayo hiyo ndiyo siku ya 10 na hiyo ndiyo siku ya Eid. Siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza watu kufunga. Siku hiyo ni haram watu kujikurubisha kwa ibada ya kufunga. Ndio maana akasema Ubaid Maula bin Azhar wasmuhu Sa'd bin Ubaid qala shahidtu al-Eid, nilihudhuria Eid, salatu al-Eid ma Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, pamoja na Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Faqal, akasema Umar katika hutuba yake, hadhani yawman, siku mbili hizi, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an siyamihima, kuzifunga, yaumu au ahduhuma au ahduha, yaumu fitrikum, mojawapo ni ile siku ya kufungua kwenu, min siyamikum, kutokana na kufunga kwenu, kwa maana ni siku ile ya Shawwal. Wal yawmul akharu, na nyingine, na siku nyingine, taakuluna fihi, ni ile siku ambayo mnakula ndani yake, min nusukikum, kutokana na kichinjwa chenu, kutokana na kichinjwa chenu. Hadithi hiyo, mastafadu min alhadith, tunapata faida katika hadithi hiyo na mambo kadhaa. Mojawapo, annahyun an sawmi yawm Eid alfitri wal adha, ni kukatazwa kufunga siku mbili za Eid, nayo ni Eid alfitri na Eid al-Adha. Na hii nahi iliyokuja hapo litahrim, ni haram, ni haramu mtu kufunga katika siku hizo mbili. Lakini pia hadithi hiyo tunaona kwamba anna hikmatan nahi an dhalik, hakika hikma ya kukataza jambo hilo, al-aklu min nusqi fi Eid al-Adha wa tamyiz as-sawm min al-fitr fi Eid al-Fitr, ni kula kutokana na kile kichinjwa, al-aklu min nusuki, kula kutokana na kile kichinjwa kilichochinjwa katika Eid al-Adha. Kadhalika na kujipambanua na saum kutokana na saumu ya fitri kwenda katika siku ya Eid. Eid mtakana watu wale wafungue, wewe usiendelee kufunga kwa sababu ni haramu kufanya hivyo. Na pia hadithi hiyo kama tunavyoiona kwamba al-aula fil khutba an takuna munasaba lilwaqt, khutba ni bora iwe na munasaba katika wakati wal hal, na hali ya pale unapozungumza. Kwa maana siku ya Eid utakana utoe khutba ambayo inafungamana na mambo ya Eid na hukumu zake na mambo yake. Sio siku ya Eid unaanza kutoa habari za harusi, au unatoa khutba kuhusiana na mambo yani mambo ya kawaida ya mbalimbali, mambo sijui ya mambo gani, mambo ambayo yasiofungamana na nini na mambo ya Eid. Itakikana unazungumze masala ya Eid, hukumu za Eid, na kwenye kinachotakikana ni kitu gani, yaliyokatazwa ni yapi, bidaa zake ni zipi, yote hayo unayakataza, nakataza. Au mambo ya Eid, siku ya Eid wazungumzia mambo ya Rajab, kwamba Rajab kadhaa hivi na hivi, Au siku za Eid nazungumza mambo ya maulidi, kumsherehekea Mtume, mambo haya yafai na kadhalika. Ni bora katika siku ile ya Eid uzungumze vitu ambavyo vinahusiana na Eid, ama mambo ya kuchinja ikiwa ni Eid ya kuchinja. Pia tunapata faida kwamba ni mashru'iyatul akli minan nusuk, ni sheria kula kile kichinjwa ambacho wewe unakichinja katika siku ya Eid. Taib, kwa faida hizo ambazo tumezitaja, takriban faida 4 au 3 zitatosha kwa leo kuijengea hadithi yetu katika mazingira mazuri. Sasa tunaiendea hadithi nyingine, hadithi ya 219, hukmu saumu al-Eidain. Pia hadithi hiyo imeelezea hukumu ya kufunga Idi mbili, lakini kuna mambo kadhaa pia vile vile atataja katika hadithi hiyo. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an saumi yawmain, kufunga siku mbili. An saumi yawmain, kufunga siku mbili. Katika lafzi ya Muslim imekuja an siyam yawmain, kufunga siku mbili, akazitaja alfitri wan nahr, ni siku ya Idi alfitri, Idi baada ya kufunga katika mwezi wa Ramadhan, inayofuata inaitwa Idi alfitri ambayo ni Idi ndogo. Wanahri, na Idi kubwa ambayo ni ile baada ya watu kutoka katika viwanja vya Arafa, siku inayofuata inaitwa yaumun nahri, siku ya kuchinja. Mtume sallam amekataza kufanya hivyo. Kisha akasema wa ansammai, kadhalika amekataza na kufunga rubega. Wa ansammai, na kufunga rubega, au wanasema ni mtu kuvaa nguo ukajifunika gubi gubi yote, lakini nguo hile haina sehemu ya kutoa mikono. Watu wa lugha wengine wanatafsiri hivyo, lakini hapa makusudio yake ni kufunga rubega, kwa maana mtu anafunga rubega na ndani hakuvaa kitu chochote. Tumeelewana? Kwa upepo ukienda basi kama vile wa Masai, habari zote nyingine nazo zinakaa hadharani. Hili jambo limekatazwa hili na kufunga nini rubega, ikiwa kuna ada za baadhi ya watu wanafanya hivyo. Mtume sallam amekataza. Kadhalika wa an yajtabia ar-rajul fi thawbin wahid, wa an yajtabia ar-rajulu fi thawbin wahid. Kadhalika ijtibaa ar-rajul ni mtu kukaa kuyakalisha makalio yake na akaisimamisha mapaja yake na miundi yake, kisha akaegemea mahali. Tumeelewana? Ni mtu kujikalisha makalio yake, hiyo ndio ijtibaa yajitabia rajul. Ni mtu kukaa kukalisha makalio yake na hali ya kuwa yeye ni mwenye Kuyasimamisha miundi yake pamoja na mapaja yake, kisha akajiegemeza mahali, na hapo itakuwa ameshavaa shuka yake tayari. Hayo sasa amekuta amevaa shuka yake vizuri, alafu unakaa miguu umeisimamisha hivi. Jamani, kutakuwa na kitu gani kama umevaa saruni? Ikiwa wewe umevaa saruni alafu umeegemea katika ukuta, alafu miguu umeisimamisha hivi, wewe bwana upepo tu. Hiyo ni al-ijtibaa, an yajtabi ar-rajul fi thawbin wahid, kavaa mtu nguo moja tu, kafunga shuka yake moja tu kikoi, ndani hajavaa kitu chochote. Alafu anakaa kule kule kaonyesha mfano, anabwanga kule kuonyesha mfano. Sasa wewe umekaa vile na umevaa saruni yako, umekaa hivi, umeegemea katika ukuta, watu wanaingia kule wanakuona, salamu alaykum mzee. Wewe upepo kule unafanyaje? Unaingia tu. Haya yamekatazwa vile vile, tumeelewana? Hata pia vile vile mtu mwingine anaweza akavaa nguo mbili, lakini labda suruali imembana sana au imetoboka, alafu kainamisha miguu hivi, watu wa kuingia wa kuona. Hii itakuwa nini? Haitofaa. Tumeelewana? Hili halitofaa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Yote haya ni kuchunga aura, ni kuchunga nini? Watu wasionekane, uchi wa mtu usionekane. Taibu, wa ani salati ba'da as-subhi wal 'asri, na kusali baada ya salati subhi na baada ya salati al-asri haitakikani pia, kama vile ilivyotangulia katika babu mawaqiti sala tulisoma habari ya kusali baada ya salati as-subhi mpaka jua li irtifa shams, jua liwe juu kidogo, ndio sali, au baada ya salati al-asri pia imekatazwa kusali baada ya salati al-asr. Japo hii sala al-asr zipo baadhi ya riwaya ambazo zinaelezea kujuzu na kutokujuzu, lakini dhahiri ya hadithi kwamba imekatazwa sala baada ya salati al-asr. Ma yustafadu min al-hadith, yale ambayo bado inaendelea. Akhrajahu Muslim bitamamihi, ameipokea hadithi hiyo al-Imam Muslim kwa ukamilifu wake. Wa akhraja al-Bukhari as-sawma faqat, na ameitaja ameitoa al-Imam al-Bukhari saumu peke yake, kwa maana hakutaja mambo haya yote, lakini al-Imam Muslim ameitaja kwa ukamilifu wake. An saumi yawm al-fitr yawmain, Mtume sallam amekataza, na Rasul sallam, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam an saumi yawmain, kufunga siku mbili, alfitri, siku ya Eid alfitri, wa nahri, na siku ya Eid kubwa, Eid ya kuchinja. Wa anisamma, kadhalika Mtume amekataza watu kufunga rubega ikawa huna kitu chochote ndani. Lakini kama nilivyoeleza, kuna wengine wanatafsiri samma ni nguo ambayo haina mikono, samma kasakh, kwa sababu ni kitu ambacho hakina tundu ukakivaa moja kwa moja. Lakini pia utatafsiri kufunga rubega kwa maana ili mambo mengine yasionekane huko umefunga rubega na hujavaa kitu chochote, waenda tu, kama katika kabila fulani, kabila la Wamasai. Wa an yahtabia, so an yajtabia, nisoma vibaya. Wa an yahtabia ar-rajul fi thawbin wahid, wa an yahtabia, ndivyoandikwa hivyo. Wa an yahtabia ar-rajul fi thawbin wahid, na mtu kukalisha makalio yake na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuyainua miundi yake na mapaja yake na akaegemea mahali.
Huko kunaitwa an yahtabia. Kwa utatumia lugha fupi ni ipi, lakini tumezungumza kwa maana na kijumla. Wa an salati baada subhi, na kuswali pia vile vile baada ya subuhi, wal asr, na baada al asr. Akhrajahu Muslim bitamamihi, ameipokea al-Imam Muslim kwa ukamilifu wake. Wa akhrajahu al-Bukhari as-sawma faqat, na ameitaja al-Imam al-Bukhari saumu peke yake. Hadithi hii inajulisha kama ile ya kwanza, annahyu an sawmi yawm al-Eid wal adha, Eid al-Fitr wal adha, kukatazwa kufunga siku mbili ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha, na hiyo bila shaka ni haram, hiyo ni haram. Na kadhalika tumekatazwa sisi kufanya al-ihtiba bi thawb al-wahid, pia ni haram, kwa sababu uchi usije ukadhihirika, sehemu za siri sije zikadhihirika. Na hivyo hivyo tumekatazwa sisi kufanya tatawu, swala za sunna baada salati alfajr wal asr, baada ya sala ya alfajiri na sala al-asr. Na hilo ni jambo muttafaqun alayhi, isipokuwa swala zile ambazo zina sababu kama vile kulipa itafaa, tahiyatul masjid ni jaiz kufanya hivyo, ni jaiz kufanya hivyo. Kama lao umekuja katika ule wakati wa kukatazwa, umeingia msikitini, basi ni sio mbaya wewe kusali salat tahiyatul masjid, kwa sababu ni sala ambazo zenye sababu. Kwa swala zenye sababu zitaruhusiwa, lakini wewe tu usali sunna zako mwenyewe hautoruhusiwa. Uko nyumbani tu baada ya fajiri wewe unaswali, jambo hilo limekatazwa mpaka ifike wakati al-ishraq au wakati duha, mpaka ifike wakati wa duha, basi utaruhusiwa wewe kufanyaje? Kusali salatu duha. Hadithi ya 220, hadithi ya 220 anasema an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sama yawman, man hiyo ni shartiya, wa hiya min siyagh al-umum, ni katika zile alfadh za umum. Man sama yawman, yule mwenye kufunga siku moja tu, fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man sama yawman fi sabilillah, wengine wanasema fi jihad fi sabilillah, wengine wanasema jihad, na wengine wanasema hiyo imeachiliwa kwamba fi sabilillah itakapo utliqa wanasema ni jihad, lakini wengine wanasema hapana, ta'at Allah, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, bi an yasuma qasidan wajha Allah, kwa mtu kufunga kwa kukusudia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, imma katika jihad au isiyokuwa katika jihad, imma katika jihad ama isiyo katika jihad. Wa hadha qawlun qawiy, wa hadha qawlun qawiy, na hii ndiyo kauli yenye nguvu kama anavyosema al-Allama Sheikh al-Islam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema hadha qawlun qawiy au hadha qawlun qawiyyun au hadha qawlun qawiyyun. Yote hiyo njia mbili itafaa, kwamba hii ndiyo kauli yenye nguvu, kwamba taat Allah kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ukafunga kwa kujili makusudio kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ima jihadi ama isiyokuwa jihad. Man sama yawman, mwenye kufunga siku moja, fi sabilillah, katika njia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, Kumtakia ikhlas Allah subhanahu wa ta'ala. Hufungi kwa ajili ya jini au shetani au mzimu, au kwa sababu shetani wako kukwambia funga ukasema shetani huyu anaamrisha mema. Hufungi kwa ajili hiyo. Ba'ada Allahu wajhahu anin nar, Allah tabarak wa taala atamweka mbali mtu huyo, wajhahu, dhati yake, maana yake imekusudiwa wajha, umetajwa wajhu uso, lakini kwa kukusudiwa dhati. Allah atamweka mbali na dhati yake anin nar, kutokana na moto, 70 kharifan, miaka 70, 70 kharifan, miaka 70. Lakini asli ya kharifa ni zile fusuli al-arba, na vipindi zile fusuli ziko nne. Waarabu wao wanaita viko vinne tu: Rabi, Saif. Saif ni kipindi cha jua kali, kiangazi ni kipindi cha jua kali, na kuna Rabi, lakini Saif ni kipindi cha Saif cha jua kali, na kuna hiyo kharif na kuna shita. Sasa aliposema Mtume 70 kharifan, kwa nini nimetafsiri miaka 70? Kwa sababu kharifa au kipindi cha kusi kwa mwaka kinakuja mara moja, na kipindi cha kiangazi kwa mwaka kinakuja mara moja. Kwa hiyo tukisema 70 kharifan, vipindi 70 vya kusi, kwa hiyo ni miaka 70. Kwa hiyo utatafsiri 70 kharifan ni miaka 70. Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali mtu huyo na miaka 70. Na hii ni mubalagha. Waarabu wakisema kitu kwa mubalagha wanatumia sana 70. Tumeelewana? Kama Swahili mtu anaweza akasema tunasemaje Kiswahili? Tunaweza kuambia kitu bwana miaka 100 bwana, hicho kitu nakupa miaka 100. Yani tuna lugha tunazitumia ambazo kama vile kumwambia bwana mimi nakupa miaka 100 kitu hicho utokifanya. Miaka 100 hatofikisha yule mtu kikawaida, kutokana na umri wetu ulivyo. Miaka ya mwanadamu ni 60 na 63. Yule ambaye atakaye kwenda 63 kwenda 70 anakula bonus, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam amesema a'mari ummati ma baina 60 ila 70, umri wa umati wangu ni kati ya 60 mpaka 70. Na yule ambaye atafikisha zaidi ya hapo basi amuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo anakula bonus. Tumeelewana? Anakula bonus. Kwa hiyo umri wetu sisi ni huo tu, miaka 60, 60 na kitu hapo unacheza na hapo. Kwa mwambie mtu kitu hicho hutofanya miaka 100. Sasa Waarabu wanatumia hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala pia ametumia lugha kama hiyo, kwa sababu lugha ya Qur'an ni lugha ya Kiarabu. In tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum, si ndio hivyo? Hata wewe ukiwataka wao msamaha 70 marra, mara 70. Lakini Waarabu pia wameenda kutumia hivyo hivyo, na Qur'ani pia imetumia hivyo hivyo. In tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum, Allah hatuwasamehe. Tayib, hadithi hiyo inatufundisha kwamba maistafadu min alhadith, katika yale ambayo tunapata faida katika hadithi hiyo ni kwamba fadhlu siyam fi sabilillahi ta'ala, ubora wa kufunga katika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wa anna jazaahu, na malipo yake mtu an yub'ada Allahu wajha as-saim anin nar 70 aman, ni Allah subhanahu wa ta'ala malipo yake ni kumweka mbali mtu huyo yule mwenye kufunga na moto miaka 70, kwa sababu Amekusanya mashaka ndani yake, li'annahu jamaa baina al-mashaqqa al-jihad wal-murabat wa mashaqqat as-siyam, kwa sababu mtu huyo amekusanya mashaka yale ya jihad na kufanya ulinzi katika jihad na mashaka ya siyam. Kwa hiyo kuna ujira mbalimbali unapatikana na subra ndani yake imepatikana. Kufunga sio jambo la mchezo, jambo nataka uvumilivu wa hali ya juu, subra. Chakula kipo, maji yapo, lakini mtu unajizuia kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala, sio jambo lepesi. Na ndiyo maana kuna watu wazima humu wanafunga, kifika mchana waingia chumbani wanapiga kopo la maji, wapoza saumu. Hii haitakikani, anashindwa mtu anafungua. Tumekuwa kama vile watoto. Watoto pia ndio hivyo hivyo, mimi nimefunga, lakini ikifika saa 7 umchunge, ukimwacha kidogo akiingia chooni maji yananywa huko huko. Lakini pia kuna watu wengine, watu wazima ni tabia zao, tumeelewana, wako hawataki kufunga watu hao, ni makobe miaka na miaka. Kwa hiyo tunatakikana tujizoeshe katika saumu hizi za sunna, kufunga mara kwa mara, ili ikija Ramadhani tuwe tuna ubavu wa kuweza kutimiza au kuweza kufunga bila ya tabu ya aina yoyote. Na pia vile vile fadhli saum tatawwu, ubora wa kufunga saumu ya sunna, na ukubwa wa ujira wa Allah na ukubwa wa ujira wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la kufunga ni katika mambo yaliyokuwa bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaliyokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko sunna nyinginezo, kuliko sunna nyinginezo. Na yule mwenye kufunga mara kwa mara katika saumu zake, basi huwa zinakava zile saumu zake za Ramadhani, kwa sababu Ramadhani kunakuwa na magego mbalimbali, yani kunakuwa na mapungufu, basi zile saumu za sunna zinakuwa zinazibaziba katika ile miezi mitukufu ya Ramadhani. Kama kidogo ulifanya hiki, umeleta jambo ambalo Allah aliridhii, basi zile saumu za sunna zinakuwa ni viraka kwa ajili ya kuziba yale mapengo ambayo tuliokuwa nayo. Mlango huo wa saum umemalizika. Mlango wa saum umemalizika kwa maana masala ya siyam, kufunga imemalizika, na sasa tunaelekea katika mlango Lailatul Qadr. Hii ni package maalum ambayo tutazungumzia insha Allah kesho. Hakuna ulazima yote haya tuyazungumze kwa siku ya leo. Kwa insha Allah kwa kesho insha Allah tutaanza mlango mwingine, babu Lailatul Qadr. Tazungumzia mlango wa siku wa Lailatul Qadr. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilayk.